Bwana Nyaito,
Habari zenu?
poa sana.
Mko salama?
Poa.
Eh, tuko salama.
Sasa wewe unajua
Asante.
Naendeleaje lakini?
unasalimiananga masalamu karibu 200.
Karibu sana. Ah, salamu lazima. Eh, salamu najua.
Hai. Hadi tukiingia kwa mlango bado umeshinda tu ukitusalimia. Tukiwa kwa barabara unatusalimia.
Unajua wageni wakiingia kwa
Salamu tena sifa.
Okay.
nyumba ambako wakaribishe.
Lazima mkianza kujuana, lazima msalamiane kwanza.
Salimiana si mbaya.
Ni poa.
Karibu sana.
So,
Niambie. Mm?
Bwana Nyaito, si mambo ni magumu.
Mm. Kumeendaje? Niambie, nielezee.
Huu rafiki yako, huu Pastor Mathew, sijui nini namkula kichwa, sijui nini shida yake.
Mm. Mm.
Sijui ni blame, sijui ni jiblame, sijui ni blame nani.
Anasemaje? Anasemaje?
Juu kuna msichana ametoka Homa Bay. Anasema tena anataka kuolewa, ako na harusi na Mathew.
Ule mahali nilikuwa naenda kufanya uchunguzi. Eh.
So hata mnajuana, si ndio?
Msichana?
Eh.
Mimi sikumuona hiyo wakati, sikumuona, sikumuona, lakini nilifahamishwa kuna msichana.
Mnajuana juu wakati ulienda ulikuleta ripoti ukasema ati. Na si ulileta ripoti ukasema hata umemuona.
Kwani amekuja?
Eh, na ana claim harusi ati ni yeye anafanyiwa.
Alikuja lini? Alikuja lini?
Alikuja jana.
Are you serious?
Eh. Na jana hata ndio nilikuwa studio, tumefuruganaje? Huyu msichana anakuja kunifuruga.
Anasemaje? Hata mulipigana? Eh?
Na si mwanzo tulipanga.
Mimi amenikasirisha mama.
Wewe unajua ulikuwa?
Yaani hizi mambo mnajua na hata mwezi niambia.
Uliona?
Ama mnanichezea chini ya maji na sijui.
Uliona? Mimi sijajua.
Si tunajua harusi ni yako, kwani tena
Hii ni hide and seek tunacheza.
Na hajanielezea.
imekuwaje?
Nani hajakuelezea?
Yeye alikuwa anajua mama yako.
Eh, si anajua, mbona hujaelezea Bwana Nyaito?
Alimuona? Kuliendaje?
Isingeweza kumuelezea.
Mbona unafichanga mambo? Si ufiche dad mambo, si ufiche Bwana Nyaito mambo.
Lakini in short, ni hebu niambie kuliendaje sasa vile alikuja ndio kuje kwa hiyo.
Mweleze basi.
Alikuja jana kunifuruga. Kwa zile mapaparazi zao.
Alikuwa na grupu, ni grupu kubwa ama ni yeye peke yake?
Ati ndogo.
Eh.
Na ilikuwa mimi alikuwa amekuja kuniface ati anigonge.
Wewe
Akisema nimeficha bwanake.
sheria gani alitumia ya kugonga mtu? Alikuwa ameona mmefanya harusi, kuna certificate aliona?
Mimi hata ndio nashangaa sijui alitoana wapi na hizo vitu. Alitoa nani huyu mtu? Stano. Sijui alitoana wapi na wao.
Eh.
Eh.
Hao watu wa media.
Au wa media bado
Si ndio hao watu.
Imefika hapo.
haya.
Ati imefika hapo na jana niliitwa studio mimi nikaambiwa ati sijui kuna msichana anataka kuolewa na Mathew.
Hadi wakakupiga hizo vitu zao.
Na sasa
Walikuchukua na hizo vitu zao.
niulize Keti,
Kwani kuna kitu wanafanyanga chini ya maji? Kuna kitu wanafanyanga iko na siri?
Keti nauliza mwishowe sasa iliendaje?
Eh.
Kwa sababu
Hatukusikizana juu mimi sasa wanakuja kunifuruga, mimi ndakubali kufurugwa shwari. Mimi ndio wameniita, mimi nimewapata hapo, alafu wanifuruge nikae.
walikuwa na hao jamaa wa media nini
Eh, alafu after hapo bado wakaita dada Sara.
kina Stano.
Wakaita Sara, kuita Sara wakakuja na wanja wake. Ikakuwa tena ni vita. Mimi naitangwa kwa hiyo studio kukiwa na vita.
Na sasa ukipigia Mathew ukimwambia anasema
Mathew tunaongea naye ananiambia kila kitu iko sawa. Kila kitu iko sawa, lakini tuliongea naye juzi. Jana na leo tujaongea.
Hamjaonana hata kuonana, mmeonana?
Asubuhi
Ni simu tu
nilimpigia ikakuwa ni off.
ako mteja
Ilikuwa inasema sijui ni namba busy hivyo. Lakini
ama na yeye ameungana na hao kwa hiyo maneno ya hiyo akukuja.
sijui.
Na huyu alikujaje? Mathew ni kama alikuwa anajua.
Na huyo msichana nasikia, ni ukweli ama ni uongo? Huyo msichana mdogo mdogo.
Unauliza kama ni kweli na mimi ndio nakupea story.
Hebu nielezee, nielezee, wachana na mama kwanza.
Mathew anajua na yeye ndio ametuma Patrick huku.
Hebu nielezee sasa mwishowe ilifika aje?
Si ametuma Patrick akuja ati asolve maneno, atafute solution. Na kuna solution iko.
Na hakuonekana. So ulikuwa wewe peke yako eh?
Yala nashangaanga mbona nifuatwa.
Na watu ya media ukiwauliza walikuambiaje?
Hao watu kwani kuna
Vile ama ni picha tu wanapiga tu?
watu wa media waulize swali. Tena mimi ni mtu wa kwenda kuwauliza swali.
Hey, lazima waulize kunaendaje, kwa sababu hukuwa aware ati
Na unajua mimi na wao ni watu ingiani na wao hata kidogo.
ni adui.
Hata si ni maadui.
Najua, najua, hata niliona ile wakati vile ilikuwa shida.
Itaingia
In short, ile maneno umefikisha wapi?
mimi huyo msichana sijui nitamfanya nini. Nataka tu adisappear. Nyinyi tumeplan na nyinyi na harusi ni yangu.
Na hapo ati ametoka Homa Bay mpaka Nairobi.
Eh, kabisa. Hata si tujajua
Eh?
Hiyo inamaanisha hii harusi hata Mathew ni kama anajua.
ingine.
Pastor Mathew.
Yeah.
Eh.
Unauliza anajua na anakuja kuclaim bwana ni wake na harusi ni yeye anafanyiwa.
Harusi gani hiyo sasa inaijulikani? Hata sijawahi kusikia kitangazwa kwa kanisa nini.
Si ndio tulikuwa tunamuuliza hii harusi ijulikani. Hijawahi hata postiwa.
Sasa imetoka kwako ikakuwa ni ya ule tena.
Hata ijulikani.
Na nikuulize, bibi ya Mathew alikuwa hapo karibu, ulimuona karibu?
Sasa hapo ndio mmefikishana.
Nani?
Bibi ya Mathew ule mkubwa.
Si ndio? Si dada Sara alikuja na Wanja jana.
Ama wako na communication na hata na huyu anafanya huko.
Huyu msichana hajulikani, hajaionekana.
Na ndio nilikuambia ujiadhari. Sababu hii vile mimi naona inaenda iko mguu mbele nyuma.
Mimi hata niko na stress.
Ujipange vile utapata.
Ukweli mimi niko na
We unajua vile ulinielezea siku ile vile utapata hiyo vitu. Sasa unajua ukianzia namba 1 huko naenda huko naenda huko, vile nilisaini ile vitu. Si nilisaini nikamaliza kila kitu. Umefikisha wapi?
Sasa nataka juu inakaa hii harusi inaenda kunini.
Na ukielezea Mathew kuhusu hiyo, ukimtajia kwa simu, unajua mpaka umtajie ile mpango iko aje.
Mathew nimekuambia tuliongea naye juzi na hatukuongea sana juu alikuwa busy.
Na alikuambia ile mpangilio bado ni hapo tu.
Akaniambia kila kitu iko sawa.
Alikuambia iko sawa.
Kila kitu iko sawa.
Hata si tumepanga hivyo na tumeona ni sawa.
Na iko huko.
Na harusi akasema itafanyika na kila kitu.
Hata si tumepanga hivyo.
Lakini sasa penye nachanganyikiwa ni huyu msichana anakuja kukulimaje Mathew ni wake.
Unajua? Na unajua ile kitu ulikuwa unafanya na ulikuwa umpembeleze ndio ufaulu. Vile si Mathew ndio ufaulu ile vitu tulikuwa tumeandika, unataka hii na hii na hii, vile ulikuwa na assign kila kitu afanye hivi.
Nibembeleze nani? Si ndio hii tulikuwa tunaenda yani senye aki unaenda kunini, senye unaenda kumalizia race ndio na
Na ndio huyu wa Kisumu
Ndio makubwa mazito
mwingine ndio tuna
wa Homa Bay akatokea.
zinaingia.
Labda alimpigia simu kumuelezea sasa vile amefika huko.
Na huwa Homa Bay anasemaje?
Anasema ati mimi ananionanga online. Ananionanga kwa media sijui nini.
Huyu wa Homa Bay, huyu msichana wa Homa Bay, na ni mzee mzee hivi ama ni mrembo tu?
Alikuja kama ni face. Ni mdem, kadem kadogo hata sijui kama kamemaliza form 4.
Alikuja kama amekufesi sababu unajua. Hata nimesikia hata mimi ni kadogo, lakini nikashindwa.
Ai, huyo mtoto hata sijui ati hata amefikisha 20 huyo.
Ako miaka kama 25 30 hapo.
Ni mdogo hivyo.
Kwani ni yani hata yeye hana haya ya
Anavaa manguo refu hivi.
Wakamuuria.
kuchukua huyu mzee.
Nakaa oria ama ni oria?
Na nasikia kuna fununu nimesikia ati anasema yeye ako na gari, sijui ako na shamba, sijui yeye ni ameendelea.
Nimesikia paka ameshanunuliwa hizo kweli.
Hiyo kitu nimesikia mahali. Nilijaribu kuangalia kwa mtandao vitu zingine vile zilikuwa zinaenda, nikasema kwani kunaenda namna hii?
Na we na yeye nani walichukuana mapema mbele?
Sasa mimi sitaki kujua mambo. Sitaki kujua mambo zenye wamefanyiwa. Sitaki kujua vitu zenye ako nazo. Chenye nataka huu mdem yani akufe tu.
Na nilisikia watu wakisema.
Hiyo ndio nataka. Juu mimi niko hapa kwa Mathew kuchukua vitu zenye nilikujia. Sawa? Niko hapa kuchukua properties.
Tutajua vile atakutoka, tutajua
So
Na naenda kufanya harusi ndio nipate nini?
vile atakutoka.
Money.
Tutajua vile atakutoka.
sasa Mathew utampata aje asaini hiyo vitu?
Hiyo tuachie. Hiyo tuachie.
Nani asign?
Acha saini ile ulikuwa unamwambia ile, si unajua ile ilikuwa ya shamba nini, magari,
Hiyo ndio nilikwambia tutaiforge.
Na mali yake.
Sawa, after wedding tutaforge hizo vitu zote. Na doo ziko.
Ndavojua wapi na wale wakikurukia, wale wakikurukia.
Sawa. Pesa ziko. Nani?
Pesa yenyewe hapo nayo.
Ile familia yao.
Pesa niko nazo kwa bank. Na pesa niko nazo hata sijui kana. Ulisikia oh dada Sara anakuanga akiwekwa kwa nyumba.
Oh, siro liniambia hata ile nikuulize,
Mimi ni wa kuwekwa. Mimi niko na manyumba, niko na makazi nyingi.
na ile business ulikuwa unaniambia bado inaendelea vizuri ama?
Kazi zangu zote zinawaka. Sawa, zinaendelea.
Kama zinaendelea unaendesha ni vizuri, kwa sababu hata yeye kama hayuko karibu na unaendesha ni vizuri.
So pesa niko nazo hata za kwenda kuforge hizo signatures.
Lakini hiyo yote isikujarishe.
Sasa we ile kitu iko mama, hebu sikia.
Sisi ile tumeandika hapa, hiyo ndio itaendelea. Na hakuna ile itamisi.
Unaona hii vitu, hata kama nilikuwa na chora chora pande hii, nilikuwa naandika hii si vitu. Huyu msichana mtoto yako huyu mtoto wetu huyu, nataka afaidike, kwa sababu unajua pesa yako na pesa. Okay.
Hata mimi ameniambia anajua huyu ajui huyo.
We hujui alikuwa na mwingine, alikuwa na mimba, hata wali karibu wauane na huyu.
Tumeziona kwa nini?
Sasa unajua alimlipa.
Tumeziona kwa mtandao. Tumeziona hizo zote.
Alimlipa, ako na pesa. Si ati hana pesa.
Ilitoka.
Hata huyu nasikia wa Kisumu anaambiwa ati yako Kisumu nini nini, ako na gari. Nasikia sijui ni Subaru, na unajua Subaru ni gari ya nguvu, ni kama Mercedes.
Lakini naye ako na pesa. Si unaona anawapanga wote, kila mtu anakaa mahali iko.
So vile iko huyu mzee vile anafanya kazi na ni pastor, kazi alikuwa anafanya anapata pesa. Unajua hata mimi nilifukuzwa juu yake. Yeye akafukuzwa juu yake.
Juu ya nani?
Si kanisa si nilikuwa nanyang'anywa na ufunguo nikatoroka.
Ulifukuzwa juu ya Matthew.
Kumbe wako na kopi wakaenda wakafungua huko.
Yeah.
Ni kitu amepanga.
Hata huyu bibi yake ule mkubwa sasa, ule walikuwa wanasema ni wa kanisa, Anakaa nyumba ya kanisa. Na unajua wakati nilikuwa nazozana na wewe sikujua. Nikang'ang'ana nikakufukuza nini nini nini, wakati ule ulikuwa na kangoja, akarudi kwa nyumba.
Imagine.
Ananyieta kwa hiyo nyumba, msaonekana. Afadhali wewe unampigia simu. Anajaribu kumpigia simu, ampati.
So wanang'ang'ana na mimi badala wanikuja pole pole.
Sasa wakaita mama mwingine kutoka headquarter. Anaitwa nani ni? Hii jina imeenda. Naomi. Akakuja. Kukuja, unajua walinifukuza. Hata mimi kanisa nimetoka. Sitakaa kwa kanisa.
Hata zile barua zenye ulipeleka zenye tuliforge, uende uambie, uende ukaambie, si tulitoka kaa tumeagree, uende ukaambie au hizo vitu hizo media.
Wapi? Napewa makaratasi fake. Nilirushwa kama karatasi.
Ati hizo signatures zimetoka headquarters.
Nilitupwa kutupwa. Hata mimi sijulikani.
Walijuaje?
Sijulikani.
Lakini hizo zote.
Hawakujua si ni kitu.
Walijuaje ni forgery?
Ule sasa vile alitoka huko ati amefanya uchunguzi yangu. Media walimuonyesha ati. Nikamuuliza media walikuonyesha wapi? Walikuonyesha kama nani?
Lakini sisi tunajua yenye umepanga hapa.
Nikamwambia
Tunajua zenye tumepanga hapa.
Ndio namuelezea Keti ndiye ajue ako kwa laini iko sawa.
Hizo ndio zinaendelea.
Hizo vitu zitasainiwa na ataendelea, yeye atachukua mali, mimi nabaki kwa kanisa. Kanisa mimi nitapigana juu chini
Kurudi.
ikue kwa upande yangu. Wala unajua pastor vile alifukuzwa, uchunguzi baadaye ifanywe vizuri. Mimi nimefanya uchunguzi yangu, nimeleta ripoti. Kuna msichana harusi imepangwa inaenda kufanyiwa kwa kanisa nyingine.
Huyu msichana una
Sasa badala wachunguze vizuri, wanarudi wanasema hata mimi naonekana niko na mpango mwingine.
na wewe hiyo uchunguzi ilikuwa ya ukweli yenye uliendanga huko ilikuwanga ukweli?
Sema ako na harusi lakini wanapanga na yeye na haijulikani ni kanisa gani anaenda kufanyia. Hiyo kanisa yetu hakuna hapo. Ni kanisa ingine tofauti ndiye alikuwa aende kufanyia hiyo.
Sasa huyu msichana anatoka wapi yake?
Sasa kuleta ripoti ndio huyo madam naye akasimama kichwa akasema,
Aki udem. Sasa kitu ingine tutaongelea mambo zingine.
Kuna mahali tutakangi kwenda nini?
Hapana.
Sasa
Mbio.
Sasa hapa
Kuna mahali tutakangi kwenda mbio.
fanya
Tunaenda mpaka tuwe, lakini lazima
juu mimi sitakimbia mbio ya kunihemesha bure. Hii mbio
sio nikuulize,
tuwe kitu moja.
nimeikimbia sana kwa muda mrefu.
Lazima tuwe kitu moja.
sinakuuliza, nimekuuliza tu vizuri, ngoja kidogo. Nimekuuliza tu vizuri. Si wewe unataka mali ikubakie hata kama ni harusi waje ikae.
Mi ni properties pekee nataka.
Amona
Hapana, harusi lazima nifanye ndio nipate hizo properties vizuri. Ndio niziclaim.
Upate ile mali.
Ndio niweze kuziclaim.
Sasa na kama haonekani utafanya aje Matthew?
Nani haonekani? Matthew haonekani ndio, lakini najua kwenye yako kwenye naweza mtoa.
Oh. Kwa hivyo unajua njia ile unaweza kwenda umpate.
Lakini sasa badala ya kwenda kumpata, si Patrick amekuja. Huyo ndio tuna plan naye kila kitu. Na nataka tujue venye huyu mdem ataua, atakufa. Ama atoke tu aende, arudi kwenye ametoka.
Unajua ile kitu iko sio kumuua. Hiyo yeye ni kupewa wacha nikuambie ile kitu atapewa ni warrant ya
Jumi amenikasirisha. Wewe unajua wewe uumii venye naumia.
Huyu ndio kila kitu.
kurudi huko.
Kwa hivyo unafaa umusikie, unafaa umusikie venye anasema.
Aende angojee huko, unaona? Aende angojee hii harusi yake huko kwa kanisa yake huko. Hapa mahali amekuja kukomboa, unajua saa hii mahali analala, labda analala huko.
Sasa
Na si umeniambia walikuwa wawili na ule anamsimamia kwa harusi, ama hujasema hiyo? Sasa huyu anamsimamia ni kama nani kwake? Sasa yeye ile kitu itafanyika ni kutafutiwa gari apewe warrant ya kurudi nyumbani huko.
Sasa nataka tu plan kitu. Sawa. Nataka tukuwe na plan. Sijui utajifanya mzuri ama utajifanya mbaya. Jue mnajuana na huyo msichana.
Mimi msichana simjui.
Wewe mnajuana.
Simjui hata kuongea, sikuongea hata kuongea na yeye, na sijawahi muona.
Seriously. Hey, bwana Nyaito.
Na hata kama
Ama mama utajifanya mzuri kwake.
hebu sikiza. Huyo msichana wacha nikwambie.
Ninaweza jifanya. Hiyo mambo nitaweza.
Mimi ile simjui, ile kitu wacha nikwambie, ile kitu simjui.
Wacha nitajifanya.
Simjui anafanya harusi.
Lakini unamjua.
Yeye aliletwa hapa na watu ya media hapa kwangu. Mimi nikafikiri ni wageni ngoja wakakuja,
Amekuja hadi hapa.
Hadi amefika hapa.
ngoja kukuja, mimi wewe we ukuwa akuwa
Mama unakubali mpaka mtu akuja ajitawalie kwako surely. Alikuwa wapi?
akuwa yeye hakukuwa. Akakuja hapa nikamhoji, nikahoji media ni huyu ni nani, ati huyu ni nini anafanya harusi. Nikauliza harusi gani? Unajua walianza vita hapa kwangu. Wewe unajua.
Hao kasichana kanajiona, hao kadem
Kumaanisha hata wewe
Wewe
kanajiona.
uniamini unaleta mtu hapa na si yuko.
ngoja ngoja, wewe Ndio na nini unaficha Pastor Mathew akuji huko na tulikuwa nataka kufanya harusi.
Akina badala ya kutumia force. Unajua force saa ingine unatumianga nguvu yako na hata pengine utakuja
Mimi ile kitu nilimwambia. Unaona? Nilimfukuza.
Lakini
upotelee patupu kweli.
Ona, nilimfukuza.
pesa ndio kila kitu.
Sasa utafanya hivi.
Sasa mimi ile kitu mimi nataka.
Nakwambia.
Nilimfukuza hapa, nilimwambia mimi sikujui. Ule mimi najua Pastor Mathew anafanya harusi na yeye, kuna ule anaitwa Keti. Ndiye anafanya harusi na yeye. Na hata mama watoto anajua huyu Keti. Wewe mama watoto nilimuuliza, anakujua? Ati kama anijui nitafanya.
Huyu mdem nataka hata atarudi na huko kwao. Atarudi na huko Homa Bay. Sawa.
Unataka kuandika, uandike kitu.
Nataka juu yeye sasa sijui utamdanganya. Utajifanya mzuri kwake.
Akikuja hapa.
Sasa tuta plan venye watapatana.
Kwangu hapa sitaki kumuona.
Tujue venye utaenda umuingize box, umwambie unaenda kumuonesha mahali Pastor Mathew yako. Sawa. Juu anamtaka sana, anataka kumuona, waongee kuhusu harusi na aende amuulize mbona anamfanya hivyo. Wewe uende umwambie utampeleka kwa Pastor Mathew. Ukienda umpeleke place mbali, mahali hata hawezi jitoa.
Waingie hata gari.
Aende hata kama atampeleka Kongo.
Yeah.
Aende wakaenda huko. Mtupe huko, mtupe, yani amwache mahali.
Na atampata wapi? Kwa sababu atampata aje?
Na nikimwacha na labda yeye ako na pesa yake atarudi ajirudishe
Si asha
Wewe unajua mahali utampata?
hapa.
so utamwambia, Utamwambia ni wewe
Kumpata ni rahisi.
Oh.
Kumpata ni rahisi.
unamsponsor. Sawa? Alafu uko bado niko na watu wawili najua. Huko bado nitakuwa na watu wenye watamhost. Wakimuingiza kwa nyumba watakuwa bado wako under my authority. So atakuwa anafanya Kenya naambiwa na hao wenye wanamwambia ni mimi nawaambia.
Juu unajua akikutana na Mathew mambo yako unaona inaharibika, hata hiyo mali utanyang'anywa.
Ni mimi nawaambia. Hakuna kukutana, wanakutana, hii ni plan. Huyu ajifanya ni mzuri kwake.
Unataka kuongea wawasiliani na Mathew hata kidogo. Na wewe unajuaje na myuko na huyo manzi?
Hawaongei mwenye mtu aliachwa. Mtu aliachwa, akaachwa kwa miezi sijui kaa 4 kama hata je na bwanake na bado anaendelea kupigania harusi.
Mbona nilisikia akisema ati unajua alikuwa ananirukia na niambia wako na miaka 5 na yeye.
Aish, miaka 5 nini? Huo ni mtoto wa shule.
Mpaka akamjengea, ati akamjengea, akamnunulia shamba,
Sijui kama amemaliza form 4.
Hata mimi nimeona ni katoto kadogo.
akafanya nini, gari.
Ai, huo hajamaliza form 4 huyo.
Ni katoto kadogo.
Kwa hivyo mjaonana huko mahali umuone na uso yako hivi.
Ni katoto kadogo. Ni kasichana kadogo sana.
Nani?
Na yeye.
Tujaonana Nyaito na tulikuwa na huyu msichana kwa studio jana akinifuruga mimi.
Mimi naona mkionana si mtapigana.
Unadhani mbona niko na uchungu hivyo?
Mkionana si mtapigana.
Nataka apotee, adisappear,
Huyo msichana.
Wewe ukijua vile alikuwa ananirukia hapa na ni mtu sijawahi ona na macho, hajawahi kuniona.
nimuuze.
Mimi nikamwambia mimi ni mzee, mimi sitaki mchezo.
Hebu nisaidie kalamu.
Sitaki mchezo. Mimi hapa nikigeuka ni wazimu. Wacha aruke hapa. Hata alikuwa anataka kukanyaga kwa meza juu, nikamuuliza meza yangu ulijua ilitengenezwa na pesa ngapi? Hata kama ni nyeusi unaiona kama makaa. Hii ndio mimi nakulia kwa meza hapa.
Huyo kenye amefanya si ati Matthew hajai niambia story
Usikanyage hapa. Wacha nilete. Wacha sasa.
Acha nikwambie venye tutafanya.
zake. Sawa.
Ule msichana walikuwa na yeye ati ndiye anasimamia.
Ile tutaambiwa, ile utatuambia, ile utatupangia, hiyo ndio tutafuata.
Mimi nataka wewe sasa uandika hapo. Nataka uchukue mali. Mali yote ile ulikuwa umeweka na Mathew.
Na uandike kitu inaonekana.
Harusi ifanyike.
Si harusi nayo tunajua hiyo iko sawa.
Ikifanyika mali yote hapo sasa utakuwa umechange kila kitu.
Hiyo ni lazima ifanyike.
Juu mpaka umconvince ukubali muingie kwa harusi mzuri. Akusainie kila kitu. Wewe uchukue mali, mimi naye nitafuata sasa.
Hiyo sheria.
Kanisa, kanisa. Ile shamba unajua yeye unajua shamba ni yake.
Utufuatie kabisa. Utuangalilie kabisa.
Mimi hata ile nini namba ya hiyo nitampeleka hivi anielezee vile alipeana nini nifuatilie, kanisa inakuwa.
Fuatilia.
Na wewe
Tutarudi tuongee baadaye, usijali.
sasa unaona mambo ya kanisa, wewe utarudi kusimamia huko.
Mimi.
Sababu hata ule mama unaona ule bibi mkubwa.
Hadi mtanipeka cheo huko.
Huyu bibi mkubwa naye amegeuka, ni kama wanataka kusikizana na huyu wa huko chini au wa pili.
Uende upurani huko, tuende huko tuanze hiyo kanisa ikuwe yetu.
Na kanisa na hiyo kanisa sasa
Hata tunaweza iweka vizuri. Tuimake tena.
hiyo ndio nataka sasa ujumbe ikuje ikiwa mzuri.
Na tuchenjishe jina, tuchenjishe jina.
Mali yake yote anachukua hiyo.
Na tuchenjishe hiyo jina.
Hiyo mali vile alikuwa amepanga na Mathew. Yeye achukue mali. Mathew niliongea na yeye, Mathew tuliongea na yeye akaniambia Kanisa wewe ukitaka sasa, hata yeye amekubali.
Unataka kuniambia hata Mathew hakuji kwa hiyo kanisa? Hakuji kwa hiyo kanisa. Amekubali.
Lakini napanga na yeye baada aendelee na upasta yake. Na mimi sasa ikiwa kanisa ni yetu pamoja, mimi na yeye. Sasa tutakuwa kitu kimoja.
Hata mimi naona nikiwa join.
Hiyo kanisa sasa ni kuchukua. Hata ule alitumwa kutoka head office.
Naona hapo iko Mungu. Kama hapo ndio mtoto wangu amepata nini?
Unaona ule alitumwa kutoka head office. Hata ni kama uchunguzi yake imeanza kumshinda.
Amepata mtu. Naona ni pazuri.
Nini?
Inaanza kumshinda. Juu nilisikia watu wakiongea hapa. Hata huyu msichana alikuja akaenda kumuoji jana. Anamuoji, anamuoji, anaoji pande hii, msichana anamuruka,
Na wewe sijajua hiyo mambo.
Sasa
Sijajua mambo kama hiyo.
msichana
mchana mambo mingi.
Mpaka mnakuja kuhojiwa na hizi media.
So ile kitu iko, ile kitu iko. Mimi nimekubali kila kitu.
Mnahojiwa tu.
Tunahojua mama wanatokeanga mtu kitu.
Mmeamua kuanikwa huku kila saa.
Sasa ngoja, wacha nikuulize.
Mimi nishazoea kuanikwa mam, sawa? Mimi siogopangi kitu.
Ngoja. Si wewe ni
Nishazoea, nishaanikwa, society inanichukia.
Kwa hivyo umeanikwa sana.
Sana sasa nataka nini kutoka kwa hiyo society na ishanichukia?
hiyo sijali.
Hakuna kitu kingine mimi nataka.
Unajua ile kitu nataka ni mali.
Kenye mimi nataka kuown hiyo properties.
Si ni mali?
Mercy for you.
Sawa?
Si ni mali.
Yeah.
Hata ikija
Alafu kitu ingine kenye bado tujamaliza hii plan hii yenye mimi nataka huyu msichana ni umeshika vile nimekwambia mama.
ya huyu kwenda, huyu anaenda direct.
Wewe ndio utajifanya mzuri kwake.
Unajua mimi unaona kwangu siwezi enda kuongea na yeye arudi huko.
Uende umtupe.
Unajua wewe mama na mama unajua wanaongea maneno inaingiana. Wewe yani unarudi chini tu unajifanya.
Nikifika pale nitajua venye
Yeye anaona umefika karibu.
nitamfix.
Unamwambia we tuende hiyo kwa Mathew, mimi najua. Hata hiyo msichana yangu nimekataa sio kama anajua staki asioleke huko
Asioleke huko.
Sasa ujifanye uko side yake.
na staki aolewe na pasta mzee. We twende, si wewe ndio unapenda hiyo.
Rika yake iko.
Ndio ujue tu vile unampeleka.
Mwambie
Unajua hata unaweza kumpeana kwa gari tu unajua akishaingizwa kwa gari hata ni kama ile
Hiyo inakuisha. Kuisha gari.
anaenda kama anaenda na nini na warrant ya
Kuisha maneno yote.
hata unaweza enda umpeleke, ukiingia gari, hiyo gari mkue
kwenda anadaikana.
Nishukie
kimoja
Sasa
katikati.
na mkue sikiza mam, mkue kimoja na dere, sawa?
Nishukie katikati tukue kimoja na konda.
Mkue juu hamtapanda matatu.
gari ikianza imeanza.
Ni mnaenda na nitawapatia gari yangu moja. Nitawapatia driver.
Waende kama wanaenda na Uber.
Muende aende.
Uber ya kwenda.
Una gari si hiyo personal.
Huo mdema ataenda ashukishwe mahali,
Ni personal.
Inakaa Uber.
eh? Wewe utashukia katikati. Huyu dem apelekwe.
Hiyo unaona?
Ama waende umdanganye umeenda ku have lunch na yeye.
Sio kwa mlima, kwa hoteli ndio nilikuwa nataka kuambia.
Sawa? Juu bado kwenye Pastor Mathew ni mbali.
Nimwambie nimeenda choo.
Juu bado kwa Pastor Mathew ni mbali.
Niende nikiendanga.
Mfanye nini? Nini? Mchukue nyumba huko, mchukue kirestaurant mlale. Usiku si utatoka. Mwende
Hata wacha hivyo.
wewe kati ya hizo tatu wewe ndio unajua ni gani utacheza safe.
Ngoja. Unajua vile iko? Unajua vile iko? Hata sio eti usiku ama wanaenda kwa nini wakomboe mahali.
Tuchanue venye tutafanya.
Wanaenda kuna hoteli siku hizi restaurant mnaenda kukula mchana.
Tuchanue kabisa.
Si mko sasa mnaitisha chakula pale. Mnasikizana na driver. Wewe ukiona tukitoka, wewe ukiniona nikitoka, si mnatoka na huyu mnakula, wewe unajifanya umeshiba haraka unatoka. Unaona? Ukishaenda unapiga kona, unarudi kwa driver, twende. Mnamwacha kwa kiti kama anaendelea kukula. Kustuka hakuna gari.
Kweli. Hiyo ni plan poa.
Ndiye aende sasa. Sasa ashindwe ataenda namna gani?
Sawa.
Atafute means ya kurudi, either arudi huko ama arudi Nairobi.
Na hana do. Kwanza unaona alikuja bila gari, kitu ya kwanza hana hizo gari zenye anasema.
Si alisema amenunuliwa gari.
Na labda hata hakuwa na kitu.
Hana do, amekuja kunini? Hata hajakuja na mtu
Na bila aliniwakia hapa.
Au kasichana ni kadogo sana.
huku, hakuna mtu wao.
Hapa alinipeleka
Nilikaona
Sawa?
kama gari ya miraa.
Hana mtu wao huku.
ni kadogo sana.
Ni nyumba tu amechukua,
Hapa.
Hapa
Hapa.
nyumba tu za
Unaona hapa?
atakibishwa vizuri kama
Sasa hiyo sasa unasikia hiyo sasa kwa gari
Kifaa hata sitaenda na sitakuachia.
haina shida.
Taibeba.
Unaona mali watamwacha kwa gari? Hatajua. Wewe unarudi kwa gari haraka haraka. Yeye unajua akitoka huko aanze kusunguka gari imeenda wapi?
Anaenda.
Ni nini msichana unatafuta nini? Nyinyi tayari mmesha kurudi huko. Sasa unajua atashindwa, nirudi Nairobi, nirudi nyumbani, nini nyumbani huko juana gari. Unaona?
Kweli.
Wewe gari yako itakuwa imerudi na mama, alafu ujue iko namna gani.
Sasa ataenda apotelele na huko asahaulike. Sawa? Ndio mimi niweze
Kuendelea na mambo yako vile tumesema.
juu mimi huu ni kama kikwazo. Hii ni shetani imekuja mbele yangu. Na shetani ikikuja inafanya nini?
Unajua mambo
unadili nayo.
Inakemewa. Nikuja mbele yako naikemea.
Utajua venye utakemea.
shetani akiingia ameingia, lakini kutoka Ukimkubalia aingie ndiye
Kutoka wangani ngumu.
Ndio, lakini
ataingia.
Akishaingia kutoka wangani ngumu sana.
sasa mimi sasa sitaki kujua kama ni ngumu ama si ngumu.
Wewe mwenyewe ndio utajiondoa kwa huyo shetani.
Lakini tutakushikilia na maombi.
Eh?
So, lakini na uweke uhakika Pastor Mathew akumalizie hiyo vitu hata kabla mjafanya.
Maombi Mungu mbele.
Eh.
Unamwambia tu kama hautanisainia hii vitu, sasa harusi itaenda aje? Itaenda aje? Nitasema we ni nani kwangu, kwa sababu ukinifanyia hiyo, si ndio advice tu nakupatia.
Hizo niachie. Sawa. Hiyo niachie.
Juu
Ndio unapewa advice
Hiyo.
anaweza fika mahali,
ndio ikifika iwe ni kitu tumeongea na
labda huyu amempigia
Kwanza unajua
umeshika.
simu.
sasa siku hizi nyinyi nimechunguza venye mmekuwa mjakuwa.
Haina shida. Kuna shida.
Nyinyi mmekuwa kimoja sana ama una plan kuacha dada?
Si ni mali tunakutengenezea.
Tunakutengenezea mali.
Okay.
Hiyo tuachie.
Dadi wako ako na shida.
Ana shida, yeye ana shida. Mama, bora upate nini?
Anamuulizaga, si ni mali?
Alafu bora pesa.
Pesa unajua pale tena hapo kwa kanisa kuna pesa. Na hata unaona vile Mathew anaona gari, unajua mtu kukununulia gari hata kabla hajakuoa ni ngumu.
Si kidogo.
Ni ngumu sana.
Ni ngumu sana.
Nyinyi mumekuja siku ya pesa. Nyakati yetu tukuwa hivi.
Ai, sasa hata kiatu kutembea, si mtu ulikuwa unatembea mguu kavu.
Ni kama kukuwa na pesa. Unatembea mguu kavu.
Hakuna kiatu.
Hata ijabari hizi. Hizi.
Siku hizi hata slippers hata ukivaa mnaona aibu.
Kuna paka. Hata hii rangi tunapaka. Hii rangi tunapaka hii kukuanga.
Hata siku hizi unaona siku hizi hata wakivaa nini raba, avae raba anaonaga hiyo sio kitu anavaa.
Sai mango hiyo inayo ilikuwa ni unlock. Sai ni digital.
Sisi tulikuwa na chapa mguu kavu.
Anafaa masport kitu.
Sasa nyinyi
Ile kiatu ilikuwa ni tairi ya gari ile Masai walikuwa wanatengeneza.
Nyinyi mumekuta kuko na nini? Hadi kuna tu socks.
So wewe usiwe na wasiwasi kama huyu anakuletea kinyolilo kutoka huko,
mi huo mdem ndio nataka tu. Mi imagine amenichafua roho kabisa.
na alikuja aje Nairobi? Hata mimi nashindwa.
Amenichafua roho kabisa.
Na inaonekana alikuwa anakujanga huko kwa Mathew. Mathew alikuwa anamuonyesha huko. Na hatukuwa tunajua hapa nini wa kanisa.
Wapi?
Alijuaje njia mpaka huko?
Na haka kamans kasichana kadogo.
Fanyeni.
Huyu mzee hata ana haya haki huyu mzee wenu.
Yeye ajali.
Huyu mzee wenu ana haya.
Fanyeni hivi.
Yeah.
Huo tutadili na yeye.
Ule ni mtoto mdogo naye amemchukua.
Sawa. Hapa hata hakuna mambo. Mimi sijali hata aende akio.
Unajua ninaona kuna ule mnafaitia na yeye, wacha ule mama mkubwa.
Sasa fanya hivi. Haijalishi kama ataoa wasichana 10.
Mimi naona hii kitu inatuaibisha.
Sawa. Lakini mimi kenye nataka ni kufanya nini?
Na ujue
Kuwin properties peke
Ule mtoto ni
unajua
yake.
mdogo wewe.
Mimi siko hapo juu ya mapenzi.
nilifukuzwa kanisa juu ya wewe. Ujue nilifukuzwa kanisa juu ya wewe ati mimi nafanya ukora ukora kwa kanisa, mara ya harusi inafanyika mimi naficha mama kanisa. Sasa mimi nikashindwa. Ati mara nilikuwa nataka mama kanisa.
Na huyu kasichana.
Mimi nikashindwa sasa nitafanya aje?
Naye huyu msichana nakuuliza, umesikia kesi ya huyu msichana mdogo mdogo, huyu nguo refu?
Unaona?
Najua nilimuona jana wakiakti nikashindwa.
Alikuwa anaruka ruka Alikuwa anaruka
Haijalishi kama anavaa nguo refu, haijalishi anavaa ndogo.
Sikurukaruka ile akti walifanya, asi hiyo mzee.
ruka hapa kwangu aje.
Mi
Ile akti niliona
Yaani ile njia alinisimamia
hapa sikai tena.
ilifika mahali paka wanashikana.
hapa hata ni kama mtu ananijua na sijawahi muona.
Unaona?
Nyaito, mimi hata kwako sijakunywa chai na hata bado mnashinda
Ilifika mahali paka wanashikana.
Chai unajua vile mmekuja hata
kupea watu story.
Karibu mama,
si
Tushamaliza. Mimi
karibu mama.
chai tutakunywa.
tunaenda.
Kaa tu utakunywa.
Kaa tu.
Hata mwezi pia mtu hata maji.
Kaa tu. Kaa tu. Maji iko. Maji iko.
Hii kombe shwali hata tumeipata hapa kwa meza, hata sijui kaa ilikuwa safi ama haikuwa safi.
Gani? Ni moto. Kuna maji hapo, kuna nini pale, ni ya friji hiyo kwanza ni baridi kabisa. Kuna hapa kwa kiti nyuma.
Mimi Nyaito.
Wewe usione, ona.
Hii mambo tumeplan aki succeed.
Na mama yako mwambie awe na haya ajue vile anafanya.
Hivyo tu.
Sababu asiwe ati anaenda kumuelezea kila kitu nini nini oh.
Hapana, wewe unamjua, huwa anachezanga chini ya maji. Hawezi fanya kitu kama hiyo.
Haya, baba yako naye nilisikia naye ni mara anamtusi sijui nini.
Ah, huyo sasa, huyo
Opore, excuse me.
Maji iko pale, unaona pale kwa ile kona? Ile kona hiyo.
Mama, huku kumekuwa nika.
Hapo mali hiyo kitambaa iko, chota hapo maji baridi.
Okay.
Hapo kwa hiyo kiti nyuma. Hiyo maji ni baridi.
sasa
Sasa ile kitu iko, wewe hii mali chukua. Usiwache. Akikuja ate ako kamsichana anasikia ni kadogo, akikuja namna hii apate huyu mzee ana kitu. Apate mzee tayari ulikuwa umeshachukua mali, uko na mali.
mimi sitaki kujua mzee ataoa wangapi.
Mimi kwa sababu nilifukuzwa juu ya mambo ingine hata kwa kanisa ati mimi nini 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 nini.
Lakini aoe after nishamaliza.
Huyu mama Naomi nasikia bado yuko hapa. Sijui kama mmeonana na yeye bila anakuanga na kimbelembele naye ni kipanganga.
Oh, mama Naomi naye nimesikia anawaongelelesha.
Mmeonana na media wamekuonyesha yeye bila anakuwa.
Nimemuona.
Nyie tuonane.
Ndio kwa maana nimekuja.
Tuonane
Unaenda.
Ngoja tuombe kidogo.
nini? Akiacha.
Sasa
Ngoja tuombe msichana wangu kidogo.
Haya, omba, omba basi.
Juu kila kitu Kila kitu ni Mungu.
mfanye maombi Tuone iko namna gani. Mama tuombe.
Baba, ni asante jioni ya leo Jehova. Tumekuja mbele yako tukinyenyekea Jehova. Baba, tunaomba hii kitu iko mbele yetu iweze ikakamilika Jehova.
Asante Baba. Asante.
Baba, ikikamilika sifa na shukrani ni yako Jehova.
Asante. Oh Yesu.
Baba, hii mambo ikikamilika, tunaomba harusi saa hii na dakika hii.
Tushikanie hii maneno. Hii mambo ya huyo mtoto.
Tunaomba harusi saa hii kwa hii nyumba, kwa hii mtoto Jehova.
Mambo iendelee vizuri.
Tunaomba hii mambo iendelee Jehova.
Kinyangalika ile nakuja.
Ukitutendea Jehova, sifa na shukrani ni zako Jehova.
Papa, toa shetani njiani.
Baba, tunaomba tukikuwa mbele yako Jehova.
Mtoto afanye harusi yake vizuri, apate mali.
Tunaomba na ujinga Jehova, ukatuitika na uelevu Jehova.
Hii mali mtoto achukue, apate mali.
Baba, kumbuka huyu mtoto ametafuta imali.
Hii nimekubali.
Baba, kumbuka wamesikizana na huyu mtoto bwana yake.
Yesu, ingia ndani.
Baba, naomba uingilie hii harusi Jehova.
Mwenyezi Mungu.
Naomba hii harusi Jehova ikatendeka Jehova.
Barikiwe, barikiwe kabisa.
Sifa na shukrani ni zako Jehova.
Oh Yesu.
Amen.
Asante.
Baba, tunaomba Jehova, tukimalizia Jehova, tukisema amen, hiyo kitu itendeke na tutaki vurugo tena Jehova.
Asante. Asante. Amen. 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 Amen.
Tunaomba amani, tunaomba amani kwa mtoto Jehova.
Hey Yesu, shikilia.
Baba, kumbuka nimemlea siku mingi Jehova.
Huyu mtoto afaulu.
Baba, ni mtoto wangu nimemlea siku mingi, utuonekanie Jehova.
Faulu kila kitu. Shetani ule anaingilia katikati atoke.
Shetani mwenye anaingilia hii boma, Baba, ashindwe katika jina la Yesu.
Aende kabisa. Hii mali apate.
Shetani mwenye anaingilia hii boma toke na abaratike,
Mtoto mwenyewe aendelee na pasta vizuri.
Jesus.
atoke na aende, na ni katika jina la Yesu tumeomba tukiamini, unaweza na utatenda.
Mama yake naye mshikilie. Naye asiwe na wasiwasi, mambo itakuwa mzuri.
Amen.
Amen.
Asante. Sijali, mambo itakuwa mzuri, mtaenda vizuri, alafu ende vizuri.
Asanteni. Hey, thank you. Lakini nashukuru. Acha mi niende, niwaache.
Ukiona huyu unaniona,
Acha niende nikaangalie
Basi.
hiyo yote ni Mungu,
kabisa.
Mali utapata.
Sawa basi.
yote tumeweka kwa Mungu.
Asante sana.
Sawa, asanteni.
Wewe hii mali mtoto akipata usiingilie. Na usiende kuharibu. Mtoto atapata laini yake itaingia mzuri. Mimi hata ile kitu anataka ikuje kusainiwa, amefanyiwe chochote nini nini, niko tayari. Na wewe ujue itakuwaje.
Si tunaomba amani hapo, niwachie.
Na wewe ujue itakuwaje. Sasa wewe nilisikia ati baba yake anakuita ati wewe ndio unakula mali ya mtoto, yeye akuli. Kwani kuliendaje?
Sasa unajua huyu baba yake, huyu bwana yake ananipea pesa.
Bwana yako.
Huyo bwana ya huyu mtoto ananipea pesa.
Bwana ya huyu mtoto. Pastor.
Sasa ile pesa ananipea, unajua sijiulizi mse, niko na kaplot na kuna kagari wanataka kunipe, kuna kagari wanataka kunipe, niwe nikipelekwa pahali naenda.
Kuna kitu umefanyia ama bado unaweka? Na huyu mzee mnakaa na yeye anajua. Haya.
Hii si mambo kidogo.
Unatembea kama unakaa chini.
Kwa hivyo lazima tushikilie huyu mtoto.
Umejifundisha kuendesha
Sijajifundisha. Kuna mtu najua naye Judy.
hata kuandikia mtu.
Hata niandi.
Si hata kukoni.
Ah, ule si ni mambo yote.
Oh, si itaenda.
Haizi nikoni, haizi nikoni.
Sasa ile kitu utafanya.
Pali nimemshika, pali tumefika, hakuna kitu nakoni.
Unajua mimi najua kudrive. Mimi najua kuendesha gari, hata pikipiki, hata baiskeli.
Pikipiki.
Hii kwa tukutuku, tukutuku, wachana.
Pikipiki yenye ya vijana na wewe. Pikipiki ni ya vijana na wewe utaangushwa nayo huku.
Wachana na hii ya watu wawili. Ile tukutuku.
Ukiniambia personal, hiyo ni afadhali.
Ndiye ngoja, ananunua personal.
Hiyo ndio nimepewa. Ile ya kutembelea mahali.
Haya. Sasa ile kitu ungemwambia akununulie kagari kako kanaitwa pickup. Unafanyia biashara kutoka Korogocho wapi nini, biashara iendelee.
Okay. Naona
Alafu mimi ni driver, unaenda kutafuta driver wa nini?
kama wewe ni driver tutapatana.
Sasa hiyo ujue tu mzee bila anakupeleka mbio mbio ati wewe ni unasumbua mtoto.
Anani mtoto ni ile ya kumuongelesha.
Wewe usijali, utamwambia hata kama ni kuenda wacha niende.
Unajua kawaida yanyu wazee ni kusema nasumbua mtoto na si kumsumbua. Mimi namuonesha njia, siwezi mlea arudi apotee hivi nikiona hivi.
Kama anakuletea kwani ni wacha nikuulize.
Siwezi mlea apotee hivi nikiona.
Wacha nikuulize, kwani yeye ndio mzee peke yake?
Ah, oh. Eh?
Kwani yeye ndio mzee peke yake na Kenya hii?
Tunashindwa, tutaongea na wewe.
Si tuko hiyo, hata hiyo gari unajua mimi sasa nikiwa driver, si ndio?
Huko hata yeye naona uko sawa, naona uko sawa. Utakuwa ukini drive. Ah.
Tena kuwekelea mkono hapa kwa mgongo, mimi nikiwekelea huko, hapa ni hivi tu kuendesha.
Ni hivi tu.
Alafu sasa enda salama, mimi niko tu, tutaendelea.
Tutaonana.
Na usisahau hiyo maneno nimekuambia, hiyo gari hapa ndio kwa karibu.
Hapa sasa ndio unakuanga. Unakuanga hapa.
Wewe kuja dakika yoyote, mimi niko masaa yoyote.
Sawa.
Ule mzee akikuletea kasheshe, hata unachomoka tu.
Sasa tuonane.
Asante sana. Hawa wageni wamekuja vizuri kweli. Huyu msichana kalamu ali, oh, iko hapa. Oh. Kila kitu iko mzuri. Maneno imekuwa sawa. Hii maneno nimemaliza. Kwisha.
Msichana ataenda kwake.